Lililopita tuliweza kuangalia historia ya taaluma ya isimu na tukaweza kuona mchango wa makundi tofauti katika ukuaji na maendeleo ya isimu, pakiwemo Wagiriki, kulikuwa na Warumi, Wahindi na kadhalika, hata Wanaulaya. Leo hii nataka tuangalie viwango vya isimu. Na swali ambalo unaweza kuulizwa ni huku ukitoa mifano, eleza viwango vya taaluma ya kiisimu, alama 20 hadi 30. Kwa kawaida, viwango vinavyochunguzwa katika lugha huwa ni sauti. Na kutokana na sauti tunapata fonetiki au fonolojia. Kiwango cha pili tunachoangalia ni neno. Hivyo tunapata mofolojia, kwa nini inatazama muundo au tuseme maumbo. Kiwango cha tatu huwa ni sentensi, ambapo tunaangalia sintaksia. Kiwango kingine huwa ni maana, ambapo tunapata semantics. Alafu mwisho tunaweza kuangalia matumizi ya lugha, pragmatics. Tuanzie kiwango cha sauti na tuweze kuangalia sayansi ya sauti inayojiita fonetiki. Na tunaona kwamba fonetiki hushughulikia sauti za binadamu kwa kuchunguza ala za matamshi, namna ya kutamka, uelewa wa sauti na kusikika kwa sauti yenyewe. Aidha, inahakiki sauti za lugha ya binadamu katika viwango vitatu. Kwanza kuna fonetiki matamshi. Kiwango kingine huwa ni fonetiki akustika. Pia kuna fonetiki sikizi. Tukianzia fonetiki matamshi, tunaona ni tawi la fonetiki linaloshughulikia uchambuzi wa ala za kutamka na jinsi ya kutamka. Baadhi ya ala za kutamka kuna midomo, lips, kuna ulimi, tongue, kuna meno, teeth, kinywa na kadhalika. Tutakuja kuangalia hayo kwa kina tutakapokuwa tukiangalia sauti. Tujue kuna konsonanti, kuna irabu na zinawekwa katika kategoria zipi. Hivyo ni kutokana na fonetiki matamshi ambapo tunaweza kupata hayo. Tawi la pili katika fonetiki ni fonetiki akustika, ambayo kwa kimombo ni encoding. Tawi hili hushughulika na msikiko wa sauti na namna sauti hizo husafirishwa baina ya kinywa cha msemaji na sikio la msikilizaji. Kumbuka kwamba tulikuwa tumeangalia mawasiliano, tukaangalia mchakato wa mawasiliano kulingana na Weaver. Na pale tuliweza kuona kwamba kulikuwa na vipengele vinavyohusika katika mchakato ule. Kulikuwa na ujumbe, kulikuwa na mtuma ujumbe na mpokezi. Hivyo basi tunahitaji fonetiki akustika ili kuangalia msikiko ya sauti na namna inavyosafirishwa baina ya kinywa cha msemaji na sikio la msikilizaji. Haya, tuangalie tawi la tatu ambalo ni fonetiki sikizi. Ni tawi linaloshughulikia upokeaji wa sauti na utafsiri wake. Kwa mfano, tunaangalia ujuzi wa fonetiki ni muhimu katika kuhakiki isimu. Tunahitaji fonetiki sikizi. Labda nafunza darasani na sijui ikiwa wanafunzi wameelewa, naweza kuuliza swali. Ikiwa hawataweza kulijibu wala kuinua mkono juu, nitajua kwamba hawakuweza kupokea sauti ama kutafsiri inavyofaa. Hivyo tu fonetiki sikizi ambayo kwa kimombo ni decoding ni muhimu sana. Aidha tunaweza kuangalia aina za sauti. Kunaweza kuwa na milio kama vile kukohoa, kupiga miayo. Pia kuna sauti za lugha ambazo tunazifahamu. Na hivyo tunaona kwamba fonetiki inajikita katika kuchunguza sauti za lugha. Haiangalii mambo kama vile kukohoa Ama kupiga mia. Hivyo tunaona fonetiki ikichunguza sauti hizi kijumla na kuzihakiki bila kuhusisha utaratibu wa mfumo wa lugha fulani. Inaangalia tu sauti za lugha zote zilizoko duniani. Katika kiungo cha kimsingi cha fonetiki ni foni, yaani sauti za lugha ambazo hazijapewa hadhi. Ikipewa hadhi itabadilika na kuwa kitu kingine ambacho ni fonimu, ambayo tutakuja kuangalia baadaye. Hivyo zinapoandikwa zinafungiwa mabano ya mrada. Hivyo unaweza kujua kwamba hiyo ni foni. Haya, katika somo lijalo tutaweza kuangalia fonolojia ambayo itakuwa inaangalia sasa sauti ambazo zimeweza kupewa hadhi katika lugha fulani. Hadi wakati mwingine, kwa heri.